Zaidi ya wanafunzi 900,000 walisajiliwa mwaka huu kuufanya mtihani wa kitaifa wa KCPE, ambapo asilimia 50.93 wamepata chini ya alama 249, huku asilimia 49.07 wakipata zaidi ya alama 250.
In the year 2015, we had a total of 927,789 candidates who sat for the KCPE examinations. That is the highest number of candidates who have ever sat for an end of primary school examination in the last 25 years.
Matokeo haya yamedhihirisha shule za kibinafsi kuzipiku zile za umma kwa mbali, jambo ambalo Waziri Matiang'i anaamini limesababishwa na uzembe wa wakurugenzi wa elimu katika kaunti na walimu kutohudhuria darasani ipasavyo.
There is a significant drop in the performance of public schools. The mean score in public schools has dropped by 7 points from 180.87 in 2015 to from 187.58 in 2014 to 180.87 in 2015. This is a drop of about 7 points. Time is here for us today, not tomorrow, to deal with some of these issues we face in our country, especially teacher absenteeism. It's becoming chronic in our country. It's affecting the performance of our children, and we can see it in certain counties, for example, where there has been, and if you look at the data, you can see a consistent 3-year period of decline in the mean score.
Kijumla, wanafunzi wa kike wamefanya vizuri katika masomo ya Kiingereza na Kiswahili, huku wavulana wakitamba katika hisabati na sayansi.
Female candidates are performed better than their male counterparts in English language, in English composition, Kiswahili language, and Kiswahili insha. We have noticed significant improvement in performance in English composition. We have noticed that in cases of, for example, English language, mathematics, and religious education, there is a slight improvement, especially by the male candidates as compared to the female candidates.
Mwaka huu asilimia kubwa ya wasichana ilisajiliwa katika mtihani huu wa kitaifa. Hata hivyo, katika kaunti za Turkana, Garissa, Mandera na Samburu kulikuwa na uchache wa wasichana, jambo ambalo Waziri Matiang'i anataka lishughulikiwe na viongozi wa maeneo hayo ya nchi.
In some other counties in the country, whereas we have achieved parity at the national level, in some counties in the country there is a very worrying trend of the gap between the girls and the boys who have been registered. Counties like Turkana, Garissa, Mandera. A lot of work has got to be done in Samburu to ensure that the achievements we have raised at the national level of gender parity is also reflected in these counties. Some of the challenges faced there are clear to all of us, and we want to encourage leaders in these counties that we achieve parity. We should provide an opportunity for our girls in these counties to also do well and participate in education.
Yamekuwa ni matokeo ya mtihani wa kitaifa wa darasa la nane, mtihani ambao ulikumbwa na changamoto za kila aina zikiwemo mgomo wa kitaifa wa walimu uliofanyika hapa nchini na vilevile kuvuja kwa mtihani wenyewe. Nikiyataarifia Machweo ya KTS kutoka hapa jijini Nairobi, la kwangu jina ni David Matheri.